Michael, vipi? Unaendeleaje? Vipi hali yako? Hii kazi mi naona inahatarisha maisha yako. Kwa nini usiachane nayo Michael, ukaendelea na kitu kingine? Kwa nini lazima uwachunguze hao wauza madawa ya kulevya na wanaosafirisha watoto wadogo? Sidhani kama ni lazima. Waachie polisi ambao wamebobea katika kazi hiyo wafanye kazi yao. Mi naona unajihatarishia maisha Michael. Hebu angalia, umetafutwa muda gani eh? Mpaka umekuja kukutwa kwenye hali ya namna hiyo. Je, wangekuua? Nani ambaye angefanya huo upelelezi? Michael, tafadhali, unahitajika katika familia yako, na sisi kama rafiki zako pia bado tunakuhitaji. Kwa nini unakuwa unajihatarishia maisha eh? Basi hata ungeenda na polisi wawili watatu, angalau basi wangekulinda wakati unafanya upelelezi wako. Michael, unaenda mwenyewe kweli jamani?
Linda, kiukweli nikwambie ni kwamba nilikuwa sijui hata kama ningepona. Nilikuwa sielewi kabisa, kwa sababu ninapoona mazingira ni kama vile yani wanaweza wakanimaliza muda na wakati wowote. Nilikuwa na woga, nilikuwa na hofu na sikujua ni kitu gani ambacho nifanye, lakini bado hawajanikatisha tamaa. Bado nataka niwajue hao wauza madawa ya kulevya pamoja na hao wanaofanya biashara haramu ya kusafirisha watoto na kuwauza, kwa sababu lazima kuna mtu anatakiwa ajitoe kimasomaso kwa ajili ya hili swala. Unafikiri polisi peke yao wanakubali? Hawawezi kukubali. Kama ni watu hatari, tunajuaje kama polisi nao hawajaingizwa katika jambo hilo na wao sio wahusika? Sikiliza nikwambie Whitney, mimi ni mtoto wa kiume, sina moyo wa mwepesi kiasi hicho wa kukata tamaa. Bado ninatamani kujua, hata kama wameniweka haya majeraha ya kunitisha.
Michael, unaita majeraha kutisha? Unaita majeraha kutisha? Umejitizama? Michael, tafadhali sikiliza nikwambie. Yawezekana mimi sijui unataka kuwa superhero ama sijui unataka kuwa kitu gani, lakini ngoja nikwambie, uhai wako kwanza ni wa muhimu kuliko hata kitu kingine chochote, kwa sababu hauwezi kuurudisha uhai. Ukishatoka umetoka. Michael, ni nini ambacho usichokielewa? Kuna jambo gani hapo ambalo linakuwa gumu katika maisha yako? Michael, nikwambie tu kitu kimoja. Unajua katika hii dunia unaweza ukawa kila kitu, lakini sio kila kitu lazima ukifahamu. Michael, kuna sekta ambazo wanaweza wakashughulikia ishu kama hizo. Sio lazima wewe uwe involved. Unaweza ukawa involved lakini in a direct way. Sio hivyo ambavyo unajitoa kimasomaso. Naona tokea ukimbie hautaki kabisa kukutana na mimi. Yaani unavonikimbia ni kama vile sijui hatufanyi kazi ofisi moja. Sikiliza nikwambie, una faili za kuweza kujibu pale, na hizo faili zinahitajika kwa muda mfupi kidogo. Najua ni bosi, lakini nikwambie, bila kujibu hizo faili na bila kuzisoma na kufanyia kazi kwa haraka, hatutopata ile pesa ambayo tulikuwa tunahitaji. Na najua Jerison usingeweza kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu pesa na kujua huwa unaitanguliza mbele. Kwa hiyo tafadhali kafanyie kazi. Na kuhusiana na lile swala lako la kwamba unataka umpitishe kale kama mwanadada kaje kawe hapa ofisini, kwa kweli nimekataa. Sioni sababu ya yeye kuja kufanya kazi na sisi. Alikuwa wapi? Kwenye kampuni gani? Kwa nini aondoke? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini sisi tumuajiri? Kwa sababu wewe unampenda ama kwa sababu ya interest zako binafsi? Tafadhali sana usituharibie kampuni, hata kama ni ya
Hivi wewe mwanamke uwaga unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Sikiliza nikwambie Glory, kunyamaza kimya na kujidai mjinga sio kwamba mimi ni mjinga. Hapana, nilikuwa nataka mambo yaende kama bila kuwa na kelele zozote, lakini mimi na wewe sasa ndo tumekubaliana zaidi. Either umekubali ama umekataa, namtaka Whitney aje afanye kazi hapa, na haitwi yule mwanamke, anaitwa Whitney, ana jina lake. Ni mwanamke ambaye anajiheshimu kidogo, ni mwanamke ambaye ana akili kukuliko, na ni mwanamke ambaye anaweza ukimpatia nafasi akafanya kazi hata kama kuna mazingira magumu. Sio kama wewe Glory, kila wakati unataka unigande kwa sababu ya vile vitu ambavyo tulifanya mimi na wewe ambavyo vimeshapita. Nilikwambia tu ni mpito, sio kwamba nilikwambia kwamba nitakuoa ama sio kwamba nilikwambia sasa mimi ndo ninakuja kukuchumbia uchumba. Hapana, haiko hivyo.
Wewe ni wana
Unasemaje? Yaani unaniambia kwamba eti sio kwamba ni uchumba ama kitu gani? Ni yule mwanamke ndio ambaye anakuzuzua mpaka unanipatia hayo maneno. Usijisaulishe kwamba nimebeba siri zako zote na naweza nikafanya nazo kitu chochote ambacho ninachokitaka. Umesikia Jerison? Na usisahau kwamba mimi nina picha zako, naweza nikazitambaza katika mitandao yote. Usinifanyie ujinga, nikwambie tu ukweli. Mimi Gloria uwaga sifanyi michezo ya watoto wadogo. Kama ni huyo mwanamke anakuzuzua, jiandae umtoe katika akili yako, kwa sababu nikwambie tu ukweli, huyo mwanamke hatakuja kuwa chochote katika hii kampuni, na sijakubaliana na wewe kwamba aje afanye kazi katika hii kampuni. Akatafute kazi sehemu nyingine, sio lazima aje katika hii kampuni. Kwa hiyo utajipanga ni wapi pa kumpeleka, lakini sio katika hii kampuni. Tafadhali Jerison, hatutaki uhuni. Tunachotaka ni kazi na pesa iingie. Basi. Huyu Daniel kweli mchafu, mchafu huyu bwana, sijui kama kitu gani yani. Daniel ameniacha nyumbani kwake na wala hata hajarudi. Hajali hata kama ni mchumba wake ambaye ameniacha. Grace, ninapata matatizo gani? Huyu Daniel mbona anaanza kunisumbua kama alivyokuwa anamsumbua Whitney, wakati nilishasema kwamba huyu mwanaume hata nisumbua hata kidogo. Kwa nini nampatia nafasi ya kunisumbua? Anajua naweza nikamgeuza kitu ambacho ye mwenyewe hawezi kuamini, mpaka aje ajishtukie ni kwamba atakuwa ameshanipatia mtoto na tunalea tuko na familia. Hivi huyu mwanaume ananichukulia kama kitu gani vile? Mwanaume anaondoka, harudi nyumbani, hii ni siku ya tatu. Yaani ameniacha tu, nimekaa huku nimezubaa. Amefikiri nimekuja kuwa mlinzi wa nyumba yake, ama anafikiri kwamba nimekuja kukaa hapa namuomba kula, kwamba huko nilikotoka nilikuwa sili. Ninachohitaji ni penzi lake na sio kitu kingine chochote. Beatrice, hapa damu itatoka. Haiwezekani. Ananifanyia vitu gani bwana huyu? Halafu kwa nini nakaa namvumilia? Ha?
Omari, nimepata kamdada kananipenda Omari, kananipenda Omari, kamenifia kukamdada. Yaani ako kamdada kajirani kakiniona kananita babiluweye, babiluweye. Nikasema basi hata nikakifate nikakatongoze. Dada mwenyewe anaonekana yule ataka pesa. Omari, unaweza ukanikopesha nikampelekea mpenzi la Azizi. Eh? Si unajua Omari, nataka nimpate yule mtoto nikaenjoy naye maisha. Omari, Omari nisaidie mwe, yule mtoto mzuri, mtoto mkali, yani mtoto mweupe mweupe, yani ukimtazama hivyo Omari unaona maji yale, unasema ya Allah, ya Allah. Anapokunywa maji wewe unameza wewe, yani jinsi mtoto alivyokuwa mkali, unaona kama vile koromeo lake laumia. Omari, nisaidie wewe.
Babilu, unataka nikupe pesa? Kwani huyo mdada tunakwenda kula pamoja? Tunakwenda kula pamoja. Babilu, hiyo pesa nakupa ni ya nini? Yaani ukakapatie tu kamdada. Kazi yenyewe hii ilivyokuwa ni ngumu. Yaani tunakaa hapa tunakesha Babilu, kidogo hata tupigwe na mishale ya makalio. Nafikiri hivi viuno vyetu tunaviweka huku nje kuzalisha ni mchana, wake zetu wako Babilu, na bado unataka nikupatie pesa? Ah, Babilu, na wewe ako kamdada unaweza ukaenda kamserereko wewe, sio lazima tu ukapatie pesa. Wacha nikupe mbinu. Jidai una ulimi laini, unazungumza naye kwa mapenzi maboshesha, unauelewa mpenzi mubashasha, unazungumza kwa ulimi mtamu kama sukari, atakuelewa tu Babilu. Sio lazima umpatie pesa wewe, pesa ni ngumu.